Saidia rais wetu wa jamhuri anasemea sana, na sisi tumsaidie kusemea na tusaidie wataalamu wetu, kwa sababu tunapokwenda kwenye vijiji huko wataalamu hawezi kuwepo saa zingine, lakini sisi wanasiasa tukiamua kusemea katika ugonjwa tutasemea sana na itakuwa vizuri zaidi. Tuendelee kusemea hii, tuendelee kuhamasisha watu kuchukua tahadhari, tufuate wataalamu wanavyotueleza, na lazima tukiona kwenye mkusanyiko imekuwa mwingi, watu waendelee kuchukua hatua tunazoelekezwa, tusidharau hii ugonjwa. Lakini naomba wachungaji, naomba mashehe, naomba maaskofu, mapadri, tuendelee kuombea hii ugonjwa, kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kitu chochote kigumu kwa Mungu haijawahi kutokea. Ndio maana Mungu anasema tukimuita atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Kwa hiyo tumuite Mungu muda wote, tupige magoti, tuendelee kuomba ili magonjwa haya ya kuambukiza yatoke Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Lakini nyingine, naomba sasa wanachama cha Mapinduzi na viongozi kuanzia mashina mpaka kwenye mkoa, tuendelee kufanya ziara kuhakikisha miradi zinazotengenezwa ziwe miradi ya uhakika. Hatuwezi kuja kusubiri mwenge ikija ndio nakata miradi, hapana. Sisi wenyewe tunatakiwa wilaya muhakikishe mnafanya ziara, mnaangalia zile miradi zinazotengenezwa na halmashauri na muhakikishe kwamba yamekaa sawa, kwa sababu tumegundua kwamba miradi hizi ambazo mwenge ikija inakataa, sisi wenyewe tungekuwa tunakwenda kuzikagua. Mwenge inakuja kwamba tumeshakagua, tumezisaisha, inakuwa vizuri. Naomba wilaya, kata, matawi mpaka kwenye shina, miradi yote inayotengenezwa kwenye shina lenu, miradi yote inayotengenezwa kwenye tawi, miradi yote inayotengenezwa kwenye kata, miradi yote inayotengenezwa kwenye wilaya, mkague kuanzia kwenye mashina, kwenye kata, mkague ile miradi. Na naomba wataalamu wetu wanaosimamia miradi, mkurugenzi na wataalamu wake, mkuu wa wilaya na wataalamu wake, pesa zinazokuja na isomwe kwamba hii miradi imechukua shilingi ngapi na hii miradi imetengenezwa kwa shilingi ngapi, na tujue pesa iliyokuja, je, inailingana na ile miradi iliyotengenezwa? Tunataka tujue miradi iliyotengenezwa, kama ni darasa imejengwa, tujue kama inakwenda na thamani ya pesa iliyoletwa. Lazima pesa zote zinazokuja CCM lazima tujue kwamba ni shilingi ngapi na tujue kwamba ni thamani gani. Nyingine ambazo nasema msiache kufanya ziara, tuendelee kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu kazi anayofanya, na sisi tukifanya ziara tunakagua miradi, sio yeye ndiye anakuja kukagua hizi miradi. Tukague ili akija na naye akija kutembea kufanya ziara kwetu, anarahisisha kufanya kazi. Nyingine hii nasema napiga marufuku na hii nawaonya walio wanaoanza kampeni mapema kwa mwezi ya mwaka kesho 2022 waache. Kuna vijana wameo sasa wanatumika. Hao vijana fanyeni kazi, acheni kutumika. Tafuta kazi yako. Unatumika kwenda wapi? Unatumika kuharibu majina ya watu ya kwenda wapi? Unatumika nini? Nyie sio Mungu. Mungu ndiye anayejua anani atamweka kwenye uongozi, na Mungu alishachagua muda mrefu. Nyie mnapiga midomo. Mungu ndiye anajua, na Mungu anajua atakayemchagua mwaka kesho ni nani nani, kuanzia kwenye shina, kwenye tawi, kwenye kata, kwenye wilaya, hata mkoa. Mungu ndiye anajua, huwezi kumsemea. Na nasema hii, nimetoa onyo kabisa, na naendelea kutoa onyo. Sasa hivi hatutabakiza hata mtu mmoja anayeendelea kusema sema uchaguzi wa mwaka kesho, ambaye anaendelea kuleta makundi katika mkoa wa Mara, na wanaotumia vijana kusema haya, na wao tutawachukulia hatua, na wengine nitawashtaki kwa mwenyekiti wa taifa, wengine nitawashtaki kwa katibu mkuu, nitawasema na majina yao. Muache Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara imetulia, ina makundi, msituletee makundi. Wengine wamezoea kuleta makundi katika mkoa huu, ndio kazi yao, wasituletee makundi. Na sitakubali kumuona mtu yoyote awe nani hata nani kuleta makundi katika mkoa wa Mara na kutumia vijana vibaya na kutumia kuanza kampeni mapema. Ndugu zangu, ninachoomba maaskofu na mapadri na wachungaji na mashehe, tuendelee kumuombea rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Ana ziara, anapoendelea kufanya ziara tumuombee. Mungu wa mbinguni aendelee kumpa afya njema, Mungu wa mbinguni aendelee kumlinda, Mungu wa mbinguni aendelee kumtunza. Tumepata rais mzuri anayeendelea na kazi, na sisi hatutafunga mdomo kumsemea, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, na nasema hatutafumba mdomo kumsemea rais wa Jamhuri ya Muungano. Lazima tumsemee kwa kazi anazofanya vizuri na anavyoendelea kuchapa kazi. Nilivyosema kwamba 2000 na mpaka 30 wengi walisema maneno nikatoa message. Nasema hivi, narudia, mama anafaa kwa rais mpaka 2030. Nasema wananchi wa Tanzania tumepata rais ambaye anachapa kazi, Tumepata rais ambaye tunamuona muda mfupi, siku 100 alivyofanya kazi vizuri. Tuendelee kumuunga mkono. Wananchi, naomba muendelee kumuunga rais wetu Mama Samia Suluhu mkono. Wanachama cha Mapinduzi, tuendelee kumuunga rais wetu wa Jamhuri wa Tanzania na rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mkono anapochapa kazi. Wananchi wote, hata vyama vya upinzani, tumuunge rais wetu mkono. Mwache maneno ya kutoa toa maneno ya kashfa. Acha tumuunge rais achape kazi. Huyu ni rais wa Tanzania, na mimi namuombea Mungu na wananchi tuendelee kumuombea Mungu kila tunapokwenda kanisani, kila tunapokwenda kwenye misikiti, tusiache kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, na tuendelee kuombea nchi hii, magonjwa watoke na nchi hii iendelee kuwa na amani. Kuna wengine wanataka amani itoweke Tanzania, lakini Mungu wa mbinguni atasimamia amani na amani itaendelea kuwepo, na tunaomba Mungu wa mbinguni aendelee kutusaidia na Mungu aendelee kutusimamia. Tanzania isonge mbele chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Naomba Watanzania msiogope, rais wetu anachapa kazi. Tuendelee kumshika mkono, tuendelee kumshirikiana naye, kazi anazofanya tuyaseme. Naomba sasa mkoa wa Mara, mkurugenzi yeyote ambaye atakuwa analetewa pesa kwenda kufanya maendeleo lazima somee wananchi ni shilingi ngapi imekuja na ile maendeleo, lazima wananchi wajue kwamba ni shilingi ngapi imefanyika na shilingi ngapi.